Zaidi ya wafanyabiashara 50 katika soko kuu mtaa wa Sokoine jijini Mbeya wamepoteza vibanda vyao huku mali kadhaa ambazo bado hazijajulikana thamani yake kupotea baada ya watu wasiojulikana kuvamia eneo hilo usiku wa kuamkia Alhamisi Septemba 22. Tukio hilo limeonekana kuwaacha na mshangao wafanyabiashara hao huku wakitoa kilio kwa serikali wakitaka kufahamu waliohusika na uhalifu huo. Mwananchi Digital imefika katika eneo la tukio na kushuhudia ubomoaji uliofanyika ambapo wafanyabiashara hao wamejikusanya eneo moja kujadili hatma yao.
Molewa kuliko huu tulofanyiwa kule. Mpaka sasa airport iko na watu 40 mle ndani, mnataka huko ninakopaki gari za Chunya na stendi. Mpaka sasa ndani wamebaki watu hawa watatu. Wanatugawa Mbeya. Mbeya wanatugawa. Blokoti wamebomoa vyumba vingine, wameviacha vingine, wameacha watu. Yaani saizi ni mchezo, ni mchezo. Mbunge hajai tutembelea toka tugawiwe. Trifonia Kisiga, mheshimiwa mkurugenzi, hajawahi yani kukanyaga kwake, amekanyaga juzi, amekuja kuachiwa maagizo na Dorothy Gwajima kwamba hao wa maziwa milioni 3 inatosha kuwajengea sehemu ya kuuzia maziwa. Mpaka sasa hajakanyaga. Mpaka sasa choo mpaka sasa kimejengwa ndugu zangu mwaka mmoja na miezi mitatu choo airport. Huu ni tuendelea kufanyiwa Mbeya. Jamani, mkumbuke hii ni Mbeya, mkumbuke. Tukumbushane. Ninaomba halmashauri ya mkoa, mama ametuheshimu machinga, ametoa zaidi ya bilioni 40 ngapi kwa ajili ya machinga. Odi airport choo cha milioni 7 kimewashinda. Halmashauri hapo jamani, tuulizane vile viti wanavyokalia vina dhahabu au vikoje?
Wapigaji.
Kuna watu pale walishakuwa ni machifu wa jiji. Muda wote wapo, muda wote wapo. Tunaomba ili hapa nimesemea huku. Tunachofanyiwa machinga Mbeya ni uhuni, ni uhuni jaitokea nchi hii. Iko hivyo, ni uhuni. Leo sasa uhuni mliofanya, huyu ndugu yangu namkumbuka, ashakuja kutembelea airport huyu. Nafikiri nakumbuka vizuri. Uhuni tulofanyiwa airport. Siku uliokuja, siku ile mpaka leo hawajai kanyaga mbunge wala mkurugenzi wala mkuu wa wilaya. Yaani saizi tunauzwa airport mpaka sasa wapo tu wale wafanyabiashara wa Chunya mbele mbele pale ndo wapo. Kwa hilo tunaomba mheshimiwa diwani, halmashauri kule mkaulizane Mbeya mnachotufanyia. Tutaonana tu, tutaonana. Sisi wenyewe tuko. Mimi mwenyewe t-shirt nilovaa hapa ni ya mama hii, ni ya mama hii. Ila tutaulizana maswali.
Wadau huko jiji, sawa. Tulitaka hii kauli anayotoa mheshimiwa diwani alitakiwa aje naye kwa maandishi, sio kwa maneno. Kama kweli mkurugenzi amesaini na amelete hoja yake ndio hii. Sasa vinginevyo tulimtaka mkurugenzi aje tuongee naye. Tofauti ya hapo, ili jambo linaenda kuwa kisiasa, tutaandika majina kama alivyosema, tushaandika sana na hamna chochote chofanyika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sisi Mheshimiwa diwani asimsemee mkurugenzi, mkurugenzi aje aonane na sisi, tuongee naye ana kwa ana, na akitoa jibu litakuwa jibu lilotoka mezani na limekamilika. Ili lingine litatupelekea jambo hilo la kisiasa hili. Huyo atasema nilishamwambia, akajibu nini? Tutaenda mara 10 huko hatutapata jibu. Nasikia Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hivyo mimi langu ninaloomba, kama mkurugenzi aliagiza watendaji wafanye walichofanya, basi aje tukae naye atueleze anatupelekaje kuanzia sasa, sio kupitia kwa diwani, kupitia mdomo wake.
Kilio. Mimi nasema nalia zaidi kwa sababu ni mlemavu. Ilikuwa niende nichukue bakuli langu nikaombe barabarani. Nina mguu mmoja hapa, lakini hapana. Nikaja hapa ili nipate nini kibanda. Sasa leo nimebomolewa kibanda na kibaya wameiba mpaka mabati. Wametumia nguvu kubwa mno kiasi ambacho labda hata tungeweka uelewano kwamba jamani, kila mtu atoe thamani yake. Hiyo inaonekana ni mbao, lakini kwangu mimi ina thamani kubwa sana. Tungezua kwa utaratibu na tukawekwa sehemu nyingine, hicho kitu kingetusaidia. Je, hiyo hasara watatufidia? Na mnatupeleka wapi? Na hiyo milango mnayosema sijui ya Babito, ukihesabu ni milango mingapi? Je, itakizi umati wote huu hapa kwamba hawa watu tuje tufanye wote biashara hapa? Ni hilo kilio changu mheshimiwa, na viongozi wangu wengine wote. Tuna msiba mkubwa kama mnavyojua, tuna mikopo, tuna maisha yanaendelea, tunasomesha pamoja na hali tulizokuwa nazo. Hatutaki tuaibike, tutumie nguvu zetu.
Diwani wa kata ya Sisimba Joseph Kamuga alifika na kuwatuliza wahanga hao. Hata hivyo, wafanyabiashara hao hawakuweza kukubaliana na ushauri wa diwani, na huku akishinikiza kukutana na viongozi wa halmashauri ya jiji, mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa.
Mimi hili tatizo baada ya kusikia kwamba mmeambiwa mtoke hapa mwezi mmoja uliopita, nilipeleka kwenye kikao cha madiwani, nikawa nimehoji mkurugenzi Nikamuuliza, unasema watu watoke pale, mnawapeleka wapi? Maana msiseme tu kwamba watu wanatakiwa watoke pale, hamjui kwamba wanakwenda wapi. Mkurugenzi akanijibu akasema kwamba tumewaambia waende Old Airport wasubiri mwekezaji anayejenga vibanda akimaliza ndio watarudi kwenye vibanda. Kwa hiyo tukawa tumeishia hapo. Baada ya hapo usiku ndio nikasikia kwamba vibanda vimebomolewa. Asubuhi nikawa nimeamkia kwa mkurugenzi, nikamwambia mkurugenzi, kwa nini umeua maisha ya watu pale? Akasema kwamba tulishawapa notisi ya miezi 3 kwamba watoke pale, hawakutoka. Nikamuuliza kwa nini hawakubomoa mchana, wanabomoa usiku, wakati mwingine kuna vitu vya watu vimo mle. Akasema kwamba niliweka mgambo pale, kama kuna chumba chenye vitu vya mtu atoe na aitwe aje achukue. Nikamwambia lakini mmetumia nguvu kubwa mno, wale ni watu na wengine wana mikopo pale, watarejesha na nini, wataenda wapi? Akaniambia basi kachukue orodha ya watu wenye vibanda pale uniletee, tujue tutafanya nini na hao watu. Nikasema lakini hapo mmeshaua watu tayari, kila kitu kinatakiwa kiende katika utaratibu, kwa sababu kuna mwingine kapanga nyumba hana cha kulipa, kuna mwingine watoto wako shule, kuna mwingine amechukua mikopo ya benki hana cha kulipa, mmeshamuua tayari. Kwa hiyo mimi nachoomba ndugu zangu, nachoomba ni kwamba tuwe watulivu ili swala tulisimamie kihalali, tujue kwamba mtapelekwa wapi kutoka hapa, kwa sababu hiki walichokifanya sio ungwana kabisa.
Sio ungwana.
Hata kama mlishapewa notisi ya miezi 3, lakini litakiwa tena tuitane, tukae pamoja, tuelezane, kwa sababu unapomtoa mtu ghafla anaenda wapi? Old Airport ni kama sasa hivi ni kama karibu inajaa, kwa sababu wale kule nani
Sido.
pale Sido nao wamepelekwa kule kule. Sasa kule kumeshajaa watu. Sasa naomba tuwe wavumilivu. Kila mwenye kibanda hapa ninaomba aorodheshe jina. Unapomtoa mtu ghafla anaenda wapi? Old Airport ni kama sasa hivi ni kama karibu inajaa, kwa sababu wale kule nani
Sido.
pale Sido nao wamepelekwa kule kule. Sasa kule kumeshajaa watu. Sasa naomba tuwe wavumilivu. Kila mwenye kibanda hapa ninaomba aorodheshe jina, tujue sasa kama tunavuka hapa kuelekea wapi, lakini hatuwezi kuacha hivi hivi kwa hili kosa ambalo limetendwa. Hili ni kosa, kwa sababu halmashauri ni ya kwetu sisi wenyewe, na kila mtu anapaswa ajue thamani ya mwenzake. Kwa hiyo ninachowaomba kwamba tuwe wavumilivu kwa siku hizi 2-3, tuone tunafanya nini, maana hakuna mtu aliyejua kwamba hili swala linaweza likafanyika kwa haraka hivi. Lakini walichokuwa wameahidi, waliahidi kwamba mpaka Babito amalize vibanda. Na mimi nikajua kwamba Babito atamaliza. Baada ya kumaliza sasa ndo tutakaa tuone kwamba ni wangapi wanaoingia kwa Babito, ni wangapi ambao tutawaweka wapi. Lakini sielewi ni shetani gani ambaye amepita mpaka yamefanyika haya yaliyofanyika. Ninachoomba, naomba utulivu. Maana nilikuwa kule na kule halmashauri, kuna na mmoja alikamatwa, sijui asubuhi, sijui alifanya nini akakamatwa, lakini nimemwomba mwanasheria, bwana, ni katika hasira mtu kuchanganyikiwa. Mtu anachanganyikiwa inapotokea shida kama hii, mtu anachanganyikiwa, anakuwa hajielewi hata anachotamka. Kwa hiyo akawa ameahidi kwamba yule mtu atamtoa aje aendelee na shughuli zake za kawaida. Ila ninachoomba sasa hivi tu wavumilivu, tuorodheshe majina ambayo tulikuwa na vibanda hapa, tujue tunafanya nini. Baada ya siku 2 tutajua kwamba tutaweka wapi, muendelee na shughuli zenu. Mwenyekiti si upo?
Huyo.
Sasa mwenyekiti, ninaomba kwamba unipe orodha ya hawa wafanyabiashara niende naye kwa mkurugenzi, nijue kwamba tunaenda kufanya nini, tujue kwamba hawa watu tunawaweka wapi, kwa sababu hawezi kukaa bila biashara, hawezi, watakula nini sasa? Watu hawezi kukaa hivi hivi, watakula nini? Hebu angalia mama kama huyu. Huyu mama huyu atakwenda wapi? Na alikuwa anajipikia tukande twake tuwali, anauza. Maana ndio tunaweka ombaomba wengi mitaani. Kwa sababu mama huyu ataanza kupiga hodi hodi kwenye nyumba za watu, naomba naomba, alafu baadaye tunamfukuza.
Na panya road.
Alikuwa anajitegemea, anapata kula yake.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni shetani tu amepita hapo, sijui waliamua kitu gani mpaka wakaamua usiku kwamba wafanye hili jambo. Wangekuja mchana tungejua kwamba tufanye nini, kwa sababu hata mimi mwenyewe sikuwa na taarifa kwamba usiku wanakuja kubomoa. Wamekuja tu wakabomoa. Asubuhi mimi ndo napata taarifa kwamba pale Sokoine pamebomolewa. Kwa hiyo ninachowaomba kwamba nitakana mwenye na uongozi tujue kwamba tunafanya nini.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.